Karibu sana msikilizaji, siku ya leo tunaenda kutengeneza tiles cleaner au dawa ya kuondoa madoa sugu katika tiles pamoja na masinki. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Hatua ya kwanza tunamimina siles kipimo. Kama utahitaji kipimo au utahitaji kujifunza zaidi, basi utanitext WhatsApp 0783500971. Lakini pia unaweza ukahitaji kitabu. Yes, hapo tunaweka chumvi pia. Kama utahitaji mafunzo yetu au utahitaji nakala ya kitabu, tafadhali sana utanitext WhatsApp kupitia 0783500971. Alafu nitakuhudumia na utaniambia changamoto ulionayo na mimi nitakusikiliza kwa haraka zaidi. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mwalimu Almasi. Baada ya hapo basi utaanza kumimina maji kidogo huku unakoroga taratibu kabisa. Na ukitumia formula hii msikilizaji na mtazamaji, utaepuka changamoto ile ya dawa yako kujitenga. Hii ni dawa kwa ajili ya kung'arisha masinki, hii ni dawa kwa ajili ya kung'arisha tiles na inafanya vizuri sana ikiwa utatengeneza kwa kufuata vipimo. Kitu kikubwa ambacho wajasiriamali tunafeli wakati mwingine, japokuwa sio wajasiriamali wote, lakini wajasiriamali wachache huwa hatupendi kabisa kufuata vipimo. Unaweza kutengeneza sabuni ya maji, ukimaliza ukaona bado nzito, unaanza kutia maji ili upate nyingi zaidi. Hapana. Unapaswa kuzingatia kipimo ili upate bidhaa nzuri, lakini pia upate soko ambalo lina uhakika, kwa sababu ikiwa kama utapata soko lenye uhakika na ukawa unatoa mzigo wako kwa spidi kubwa, maana yake hata faida utaiona. Lakini ukitengeneza mzigo bila kuzingatia vipimo ukawa hauleti impact kwa wateja, maana yake kitakachotokea wateja watanunua kwa mara ya kwanza, lakini watashindwa kurudi tena kesho kwako, kwa sababu watakuwa hawajapata suluhisho la matatizo yao. Mtu ameenda kung'arisha tiles lakini hazikung'aa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo naomba wajasiriamali wengi tubadilike. Ikiwa kama ulikuwa una tabia hiyo mwanzo, basi unaweza ukaiacha ili uendelee kupata matokeo mazuri na uweze kutengeneza mtandao wa soko lako kulingana na aina ya bidhaa yako. Kwamba unaweza kukuta mtu anazalisha bidhaa lakini hazitoki na wateja wakinunua hawarudi tena. Maanake zinaweza zikawa ipo sababu nyingi sana, lakini sababu mojawapo ambayo inaweza ikachangia kubwa zaidi ni kwamba alinunua mwanzo lakini hakupata utatuzi wa ile changamoto. Yale matarajio aliyoyatarajia baada ya kuchukua bidhaa hakuyaona kwenye bidhaa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Ninachomaanisha ni kwamba tengeneza bidhaa, zingatia ubora mzuri. Zingatia ubora, zingatia ubora, zingatia vipimo. Kwamba kama ni milizi 50 basi milizi 50, lita 5 lita 5, kilo 10 kilo 10, lita 10 lita 10. Kwa hiyo usipishane na vipimo. Ukipishana na vipimo maana yake unatoa bidhaa ambayo sio yenyewe kabisa. Kwa hiyo ukipenda kujifunza zaidi, karibu utanitext WhatsApp kupitia hizo namba, lakini ukihitaji kitabu cha Miliki Kiwanda Chako pia utanitext kupitia WhatsApp, namba hizo hapo nimekuwekea kwenye dashboard ili kuendelea kujifunza zaidi. Kumbuka kwamba dawa ya kung'arisha masinki pamoja na tiles ni dawa ambayo ina tija zaidi sokoni, kwa sababu unaweza ukatumia mtaji wa shilingi 50,000 ukazalisha zaidi ya lita 100. Hapa tunaweka rangi hivyo, ukazalisha zaidi ya lita 100 ambayo lita moja kwa haraka haraka unaweza ukauza shilingi 7,000. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu labda 7,000 mara 100. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kiasi ambacho unakipata pale. Lakini pia ni dawa ambayo haina process nyingi, haina viambata vingi kama vile sabuni ya maji. Japo hata hii ni aina ya sabuni ya maji, lakini ni tofauti. Hii hapa ina viambata vinne tu. Tumeweka chumvi, tukaweka silis, tumeweka rangi, hapa tunaweka HCl au hydrochloric acid. Unapaswa kuwa umevaa vifaa kinga sawa sawa. Unamimina hydrochloric acid, lakini cha tano utaweka manukato ambayo ni perfume. Kwa hiyo ni ingredients tano, tofauti na sabuni ya maji inakuwa ina ingredients nyingi. Lakini kupa ushauri wa bure mjasiriamali ambao unapenda kujifunza. Ikiwa kama wewe unazalisha tiles cleaner au dawa ya masinki, hakikisha kwamba utengeneze pia na sabuni. Hivi vitu ni bidhaa mbili ambazo zinaendana. Mteja atakapomaliza, na tuwaambie ukweli wateja wetu tunapokuwa tunawauzia bidhaa hizi, anapokuwa anatumia tiles cleaner kwa ajili ya kusafisha, mwisho anapomaliza kufanya usafi, basi mshauri atumie na sabuni kwa ajili ya kufuta ile harufu ya tiles cleaner na kuweka manukato mazuri kwa ajili ya manukato mazuri katika nyumba yake. Hapa tumemimina hydrochloric acid, tumekoroga vizuri kabisa, na hapa itakuwa imekamilika. Tutaweka tu perfume mwisho, Itakuwa sabuni yetu au dawa yetu imekamilika.